Mswahili.
Mimi naitwa Babu. Hivi ndivyo ambavyo jina wamenipa wale ambao waliokuwa nyuma yangu, aidha kutokana na umri ama kulingana na vitu vingi tu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ndani ya ubongo wangu, kwa maana ya hekima na busara. Hivi vinakaa ndani ya ubongo na vipo ambavyo visomei darasani. Jina langu ni Zembwela. Hili linaweza kuliendeleza kokote pale duniani, likinipa nafasi ya kuweza kushiriki na Watanzania wenzangu nikitumika kama daraja. Leo niko makaburini, haina maana kwamba nimekuja kufanya kafara ama kuzika, lakini lipo ambalo nimekuja kukuelimisha hapa. Karibu, mimi ndio Mswahili pekee ambaye naweza kuishi na Waswahili katika namna ya Uswahili wangu huku huku asili yangu ilipopatikana. Wananiita panga la huku Uswahilini, na ala moja kamwe katu abadani haikai panga mbili, na mimi ndio panga la huku Uswahilini. Karibu, nina mengi sana ya kufanya na wewe leo, ni kuweza kukupa moja kati ya vitu ambavyo huenda uvifahamu, maskini ya Mungu, na umekuwa ukifanya makosa mengi sana katika matamshi. Moja kati ya uwanja maarufu sana unaopatikana Arusha, upo majina mengi sana ambao mnauita. Wengine mkienda mbali na kufanya makosa makubwa sana mkiuita eti uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume. Leo nalipasua jipu na huenda nikasema pauka pakawa, na nikaendelea kukupa jibu, na nikikutaka wewe usichague hata mji kuweza kukusaidia aliyokuwa mema zaidi. Uwanja uliokuwepo Arusha hauitwi Sheikh Amri Abeid Karume. Hapana. Mzee Karume yeye ni rais wa kwanza kule Zanzibar, ametangulia mbele ya haki. Lakini uwanja ule ndio ulionifanya nikae juu ya kaburi hili. Mwenyewe halisi mwenye jina la uwanja ule ni huyu hapa, ambaye leo nimekaa kwenye nyumba yake ya milele, na Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, Sheikh Kaluta Amri Abeid. Uwanja uliokuwepo Arusha unaitwa Sheikh Kaluta Amri Abeid. Usije ukafanya kosa kutamka vingine. Vile ambavyo unautamka huo unafanya makosa sana. Na huyu aliyelala hapa kwenye nyumba hii ya milele ndiye aliyepewa jina la uwanja ule. Nini sababu ya wewe kupewa jina? Njoo uweze kusikia vyema kabisa kwa nini uwanja uliokuwepo Arusha unaitwa Sheikh Kaluta Amri Abeid. Huyu ndio Sheikh Kaluta Amri Abeid. Mimi nitafanya vilivyo vyema kukusomea kilichoandikwa hapa. Sheikh Kaluta Amri Abeid alizaliwa Ujiji, Kigoma mwaka 1924. Yeye ni mbashiri wa kwanza Mwafrika katika Afrika kuhitimu shahada ya Sheikh Jamia Ahmadiyya Rabwah, Pakistani. Haya majina kidogo ya Kipakistani lazima nisome kwa adabu. Umenifahamu vizuri bwana eh? Lakini sifa zake sasa, yeye ndiye meya wa kwanza Mwafrika wa jiji la Dar es Salaam mnamo 1964. Ni mkuu wa kwanza wa jimbo la Magharibi baada ya uhuru, mbunge wa kwanza wa Kigoma mjini baada ya uhuru, waziri wa sheria, waziri wa mila na utamaduni, Mswahili sanifu na mshahiri, mtunzi wa vitabu vya uongofu wa afsiri ya Qurani na sheria za kutunga mashairi, diwani ya amri kama unafahamu hiyo. Alifariki huko Bonn, Ujerumani mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 1964. Hakika sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Huyu ndio Sheikh Kaluta Amri Abeid. Waswahili, yawezekana mmekaa na hazina nyingi sana na hizi hamzijui. Hapa Temeke, pembeni yangu hapa kuna kituo cha polisi cha Ng'ombe, na napata fahari kukujulisha moja kati ya manguli waliopewa heshima na kupewa jina na Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa Sheikh Kaluta Amri Abeid ni huyu hapa. Apumzike kwa amani. Ulikuwa unayafahamu haya? Huenda umekaa kule Arusha ukijitamba sana we ni mtu wa Rachuga, lakini vitu vingi sana ambavyo kule Arusha uko navyo uvijui na wala umjui mwenye jina hilo amezikwa wapi. Hapa ndio Wireless Temeke, eneo ambalo liko karibu kabisa na kituo cha polisi cha Chang'ombe. Katika makaburi haya yupo mmoja kati ya watu mashuhuri kabisa amepumzishwa. Asante, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka duniani na kuishiriki zawadi hii ya Waswahili, na kaburi hili likiwa huku huku Temeke kwa Waswahili. Sina hakika kama Juma Nature anafahamu hili, sina hakika kama Temba hili analijua, ama Mkubwa Fella. Masikini ya Mungu kweli, chanda chema huvikwa pete, na siku zote naendelea kukiri katika maisha yangu, sanda haimpendezi aliye hai. Karibu, niko Temeke leo, najivinjari katika makaburi haya ya Wireless kukupa moja kati ya historia ya kipekee sana, na leo nitaenda kukufungulia kurasa mpya kabisa. Na leo niko hapa na mmoja kati ya wazee wa kipekee kabisa, Mzee Mbonde. Yeye ataenda kutupa historia ya kipekee kabisa. Mzee Mbonde, karibu tafadhali. Mimi sijui, sogea hapa Mzee Mbonde. Lakini niwakumbushe tu wakazi wa Kigoma, meya wenu wa kwanza kabisa yuko hapa. Mimi nafikiri Zitto Zuberi Kabwe anapaswa kuja kutembelea hapa.
Sina hakika, lakini kama unavyojua mwanasiasa huyo pia.
Naam. Ndivyo.
Alikuwa mwanasiasa.
Watu wa Kigoma mnatajwa mkiwa na vipaji vingi sana, lakini mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa amebeba heshima yenu miaka idadi huko ya 60 amelala hapa. Mimi nawakaribisha tu. Nataka niyajue mengi sana kutoka kwa marehemu shehe wetu Kaluta Amri Abedi. Nitaongozana na mzee wangu Mbonde ili niweze kuzurura hapa na pale na pale nitakapojaliwa kuweza kuziona familia zake na baadhi ya maeneo ambayo mzee wetu Kaluta aliweza kuishi enzi za uhai wake.
Naam.
Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Leo niko na Mbonde hapa. Wenyewe kwao kula anasema Mbonde mkono huo. Showtime.
Damu ya vita vya Majimaji.
Bwana ongozana nami tukayafahamu mengi sana. Niko na Mbonde leo. Vingi tafahamu.
Naam, naam, naam.
Mzee Mbonde, twende sasa safari yetu.
Naam wala.
Hii ni Mikumi. Na hapa tunapokwenda ndio kwa Bwana Manoro hapa.
Kwa mzee Said Mohamed Manoro.
Saidi Mohamed Manoro.
Naam.
Yeye nafasi yake
Nafasi yake yeye ni mtumishi wa serikali mstaafu. Alikuwa anafanya kazi ofisi ya kabidhi wasii mkuu wa serikali.
kabidhi mkuu wa serikali humu ndani.
Wasii mkuu wa serikali. Kwa maana mtunza nyaraka wa serikali mstaafu.
Bwana, humu tunaenda kwa mzee Manoro. Yeye ni mtunza nyaraka wa serikali mstaafu wa zamani sana, na kama ambavyo ulivyosikia Kaluta Abed Karume ndio aligawa viwanja
Sheikh Amri Abeid.
Kaluta nimekosea kidogo. Sheikh Amri Abeid Kaluta ndio aliogawa viwanja hivi Mikumi miaka hiyo ya giza. Sasa humu tunaenda kumuona Manoro. Sasa Manoro anamfahamu vipi Kaluta? Ndicho kinachotuleta hapa. Na Manoro na Kaluta wanaingilianaje? Alikuwa nani wake?
Kwanza yeye Said Manoro huyo ni mwalimu wake, yani mwalimu Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kamfundisha Manoro. Bwana, tunaenda kwa mwanafunzi wa Kaluta, Sheikh Kaluta Amri Abedi.
Amri Abeid.
Humu ndani kuna mwanafunzi wake anaitwa Manoro. Na hapa tuko Mikumi, Mikumi, Magomeni Mikumi ndio tupo hapa.
Hii nyumba ya Lucy Lameck.
Hii hapa. Hii nyumba ya pili hapa ya Lucy Lameck.
Lucy Lameck.
Lucy Lameck ni nani?
Lucy Lameck ni miongoni mwa, alikuwa waziri mdogo.
Waziri mdogo.
Alikuwa waziri mdogo wa afya.
Waziri mdogo wa afya
Huyu ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini mwanamke wa kwanza kupewa leseni ya kuendesha gari nchini.
Tanzania.
Na jina lake limepewa mtaa Uingereza.
Lucy Lameck.
Huyu ndio Lucy Lameck ambaye ndio anatazamana na nyumba ya Mzee Said Manoro.
Na yeye yupo.
Marehemu.
Ametangulia mbele yake.
Mbele yake, naam.
Huko ndio Uswahilini bwana kwa mzee Manoro. Tangulia bwana, wewe ndio mwenyeji wangu.
Said Mohamed Manoro, naam. Kabisa kabisa.
Hodi hapa.
Karibu sana.
Tatu.
Wanateleza hapo. Uswahilini huko.
Hamna mashaka. Hamna mashaka.
Ndio.
Hodi hapa. Asante sana. Shikamoo miguu. Sisi tunaelekea wapi bwana? Tunaelekea wapi?
Hapa ndo kwa mwenyeji wetu sasa, tumsubiri labda kidogo.
Aha. Basi inshallah. Inshallah. Naam, Sheikh Manoro. Asalamu alaykum. Shikamoo.
Habari gani?
Kheri kabisa.
Safi tu.
Naam, nimefurahi kukuona.
Habari gani zaidi?
Mungu ni mwema.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Ehe.
Nilikuwa na shauku sana.
Sawa sawa.
Na mimi nafurahi sana sana.
Karibu.
Mimi ningependa kwanza niyafahamu majina yako.
Jina langu ni Saidi Mohamed Manoro.
Saidi Mohamed Manoro.
Mohamed.
Magomeni Mikumi hapa. Historia inaonyesha kwamba Mzee Kaluta ndio aligawa viwanja huku. Kuna ukweli?
Ndio, sio kama maana yake aligawa viwanja, isipokuwa yeye alikuwa ni meya wa kwanza Mwafrika.
Meya wa kwanza Mwafrika.
Mwafrika. Baada ya wazungu wale kupata uhuru, baada ya kupata uhuru yeye ndio akawa meya wa kwanza Mwafrika.
Mwafrika na
Sasa akiwa na meya, sasa alikuwa na uwezo wa kugawa viwanja na kila.
ndio
Kwa hiyo alichofanya ni kwamba yeye alipofika hapa akagawa viwanja kwa mawaziri wote, kwa baraza la kwanza la mawaziri nyumba zao zote ziko hapa.
baraza ya kwanza ya mawaziri.
Sehemu kubwa hivyo, Kawawa yuko hapa, Fundikira yuko hapa, Kambona hapa, mwingine nani tena, sijaona alikuwa hapa, na baadhi ya mamea Mfaume hapa, nyumba yake kwa hapa, wakuu wa mikoa Jumanne Abdalla Msonga Mbele alikuwa ni DC, alikuwa mkuu wa mkoa baadaye Shinyanga. Kwa ujumla viongozi wengi, Stephen Mlatie alikuwa hapa, maana mtangazaji wa kwanza wakati wa uhuru, bendera ilikuwa nyumba yake iko hapa. Hadija Saidi kwa eneo hilo, Tewa Saidi Tewa sehemu hii vile vile, marehemu Kandoro hapa, Nyerere hapa. Ili mradi watu viongozi wengi sana wa kwanza kwanza walikuwa hapa, pamoja na mabalozi, baadhi ya mabalozi nyumba zao walikuwa hapa. Lila nyumba yake ilikuwa hapa, ilikuwa DC, alikuwa chifu vile vile. Kwa hiyo hapa historia yake ni hii. Hii ni sehemu ilikuwa inaitwa semi low density, maana yake ni baada ya Oyster Bay nusu yake ndio ikawa hapa.
Kwa nini wewe uko hapa? Ulipataje kiwanja hapa?
Hapa nilipata kwa bahati tu, maana kiwanja changu cha kwanza kilinipata Mwananyamala, lakini wakati nakwenda kulipia Ilala, wakati huo ilikuwa Ilala. Sasa pale mtu mmoja akaniita pale, "Bwana, kuna kiwanja kinauzwa hapa." Nikamwambia kiko wapi? Akaniambia basi Migomeni hapa Mikumi. Basi kinauza bei gani? 700.
Hapa ulinunua shilingi 700.
700. Basi nilipopata hapa nikaona basi
Mwaka gani?
mwaka 70, 70, mwaka 70 kama hivi. Kwa hiyo nikaamua kile kiwanja cha Mwananyamala sikukiacha, baadaye tulikiacha kwa sababu baadaye tukaingia kwenye Azimio la Arusha. Na sisi ndio tulikuwa maafisa wa kwanza kwanza, ni tulikuwa katika kifungu cha, kwa hiyo hatukuruhusiwa kuwa na viwanja zaidi ya vitatu vinne. Kwa hiyo nikaacha ile, nikaendeleza kujenga hapa. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi ofisi ya makamu wa rais, kwa hiyo mhifadhi wa nyaraka za taifa.
Kama nani pale? Mhifadhi wa nyaraka za taifa ndiyo ninayeongea naye muda huo. Shukrani sana mzee.
Siku hizo, sio sasa, sasa nimestaafu.
Mstaafu. Historia ni mwalimu mzuri.
Ndio.
Historia ni mwalimu mzuri. Nafasi hiyo ilikuleta hapa kukaa karibu na mawaziri.
Inawezekana kwa sababu mimi nilikuwa karibu zaidi na Sheikh Amri. Sheikh Amri mwenyewe alichukua nyumba kiwanja pale, ye Kaluta.
Nani huyo?
Alikuwa kiwanja chake pale, yeye mwenyewe alichukua viwanja kama viwili hivi, ndio alichukua pale. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wangu wa karibu, kwa sababu ni mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha masomo ya dini na nini. Kwa hiyo nilikuwa mtu karibu naye sana. Kwa njia hiyo ilikuwa nina
Unajivunia hiyo.
nafasi mzuri maana yake.
Kwa hiyo hapa naongea na mwanafunzi wa Kaluta. Watu wanachanganya sana jina la kiwanja cha Arusha ambacho kinaitwa Sheikh Amri Abeid Kaluta, lakini wengi wanakiita Sheikh Amri Abeid Karume wakifanya makosa hayo.
Ndio. Makosa makubwa, sio tu makosa makubwa sana na kutokuuliza na nini. Alafu kisiasa tu, kwa sababu watu wamejengwa kana kwamba nini nani Karume, kitu kama hicho. Kwa hiyo automatically watu waanza kufikiri kana kwamba ile yeye hasa jina lake ni Kaluta Amri Abeid hasa ndio jina la baba.
No.
Majina kule utakuta mengi ni hawa wa Manyema, watu wa Kigoma na nini. Kwa hiyo majina yao, kwa mfano mdogo wake au kaka yake alikuwa na kaitwa Kaindu, kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye kule ni Kaluta Amri Abeid.
Kaluta Amri Abeid. Una vitabu mkononi hapa, ni vitabu gani hiki?
Hivi vitabu vyake hiki alitunga mwenyewe, diwani ya Sheikh, diwani ya mashairi na diwani. Yeye Kaluta mwenyewe ndio kitabu chake cha kwanza hiki. Alikuwa anaeleza namna ya kutunga mashairi. Ni kitabu cha kwanza kwa hakika kutunga, kueleza, anaeleza namna gani mashairi utunge, utaratibu gani ili shairi liwe siku. Kwa hiyo anaeleza pamoja na mashairi yake mengi sana.
Yeye alisoma wapi?
Alisoma Tabora School, alafu baadaye baada ya kuchaguliwa na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kuwa mbashiri, ndo akampa nafasi ya kwenda kusoma Pakistan. Kule akachukua shahada ya degree ya mambo ya theology ya kidini ya Kiislamu. Ndo alikosoma, lakini Tabora ndo alikosoma. Alisoma pamoja na Mwalimu Nyerere.
Okay.
Walikuwa ni schoolmate hao.
Aha.
Walikuwa wote.
Na haya masuala ya kutunga mashairi ni kuna mahali alisomea ama baada ya kuisoma sana lugha ya Kiswahili?
Kwa mwenyewe wake, maana kusoma kwake kwamba alikuwa anasoma sana mashairi. Tumejieleza kuna mashairi ya zamani sana, ya diwani kina Muyaka wa zamani hao. Nadhani amewaandika ama amekoti shairi moja la marehemu Muyaka. Tawaambia pulikani hizo zamani za kale, Muyaka alinishani kwa mashairi tuele, alikiingia ngomani hapana mkia mbele. Haya ni lugha ambayo ni ya Kimombasa. Amenukuu. Kwa hiyo alisoma vitabu vingi sana.
Akiingia ngomani hapana mkia mbele.
Mkia mbele.
Sisi wakubwa na mama, sisi wakubwa tumeelewa.
Mkia maana yake si mkia.
Make ngomani vijana wengi wakienda mkia mbele, na matokeo yake wanarudi na mabalaa ya magonjwa na mengineo.
Yeye alikuwa na msifu mshairi wa zamani sana.
Kwa namna ya vitu alivyovifanya na sehemu ambazo alishika kwa sisi ukubwa wake, kuwa meya wa kwanza Mwafrika, kaburi lake lilipaswa liwepo kwenye historia kubwa, na hata baadhi ya wakazi wa maeneo, kwa mfano watu wa Arusha, nadhani watajua kupitia kipindi hiki kwa mara ya kwanza kwamba Kaluta ndiye aliyezikwa hapa, ndiye mwenye jina ya kule. Nilitarajia watu wa Arusha wawe na historia sana, na hata wakifunga safari kuja Dar es Salaam basi wapate nafasi ya kwenda kuliangalia kaburi lake. Nilitarajia watu wa Kigoma, hasa pale Kigoma mjini, mbunge wao wa kwanza, wangependa waijue historia ya kaburi lake. Lakini nilitarajia watoto wanaokuwa sasa hivi kumjua meya wa kwanza kwamba alikuwa Kaluta Amani Abedi, kwamba Amri Abedi, kwamba amezikwa pale Chang'ombe.
Amri.
Hivi vyote naona kama vinafifia hivi. Tunakosea wapi?
Makosa ni yako mengi, lakini pale alizikiwa pale kwa sababu kwa wakati ule Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya kiwanja pekee ambacho kina hati miliki ya miaka 99 ni kile. Jumuiya ilichukua ile kwa ajili ya kuzikia baadhi ya watu wanajumuiya wazikia pale ikitokea matatizo. Kwa hiyo ilikuwa marehemu Sheikh Mubarak Ahmad ndo alifanya mpango tukapata hati pale. Kwa hiyo ilizikwa pale kwa sababu ndio uwanja wa jumuiya, lakini si uwanja wa jumuiya. Katika jumuiya kuna taratibu. Kuna taratibu, kuna watu wamefanya wasia ya kwamba katika maisha yao 10% ya mali yao ifanyiwe. Kwa hiyo pale unapopona pametenganishwa pale. Pametenganishwa sehemu ambao wamejitolea 10% ya maisha yao, hata vitu vyao watakavyokufa baadaye wavikute, ni sehemu ile ya Kaluta. Alafu wengine wana upande mwingine. Kwa hiyo alizikwa pale kwa sababu pale ndio kuna kiwanja ambacho watu waliofanyia wasia watakwenda pale. Kwa hiyo lazima azikwe pale kwa vyote vile. Acha mbali hata kwa mfano mimi kama nimefanya wasia, japokuwa ninakaa Kilwa au wapi, kwa mujibu wa sheria lazima nizikwe pale kama nimefanya wasia, nizikwe pale. Kwa hiyo ndio maana amezikwa pale. Na pale alipata bahati, ni kiongozi pekee ambaye amezikwa na kuhudhuriwa na viongozi wote wa Afrika Mashariki. Kwa sababu ilikuwa ni coincidence. Ilikuwa na mkutano fulani, Obote alikuwepo hapo, Kenyatta alikuwepo na wengine. Kwa hiyo alizikwa pale na mizinga 21 ilipigwa.
Bwana Kaluta huyu.
Pale ni mtu maarufu. Pigwa mizinga 21 pale.
Kwa hiyo ikawa tatizo hata sisi wanafunzi wake wakati ilikuwa watu safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya namna watu walimsalia pale. Ikawa tabu. Hata mimi ambaye nilikuwa karibu naye nikakosa nafasi. Mpaka lazima nimwambie imamu, kwa kuwa imamu alikuwa Sheikh Mubarak nani Sheikh Inatula, nikamwambia bwana kaa bwana, wanafunzi wake wengi hawajapata kwa nini.
Mkaambiwa kaa pembeni.
Kwa hiyo ilikuwa safu ya ngapi? Ilikuwa mazishi makubwa kidogo. Kwa sababu maarufu yake kwa mjini hapa, maana walikuwa wanafahamu shairi mwenzake. Hapa mjini ukizungumza washairi maana yake wewe ni kitu kingine. Wakati huo sasa hivi ndio tofauti.
Neno bunge lilitoka wapi?
Neno bunge ni Kaluta vile ndio alibuni. Alikuwa katika mkutano wapi? Uganda. Sasa aliporudi kule akakuta maneno ya Burunge ya Kiganda kule. Akalipenda, maana wakati alikuwa waziri wa utamaduni, akapenda kupata maneno. Maana tunataka tuongeze maneno ya Kibantu katika lugha, na yeye alikuwa ndio jukumu lake.
Ndio kazi yake.
Kwa hivyo alipata lile ndo akafikia. Wakati tulikuwa tunatumia speaker, tutumia nini, ndo bado hatujagundua neno hasa la Kibantu. Kwa hiyo alipokuja, hii ndo anazungumza tena mwenyewe Mwalimu Nyerere sasa anaeleza historia ya neno lenyewe ili bunge. Anasema alikuja basi nikamwona Kaluta anakuja. Nilipomwona tu kwa kuwa namjua nikamwona ana jambo huyo. Nikamwambia hebu niambie kabla tujazungumza, niambie wewe Kaluta una nini? Anasema una kitu cha nacho nini bwana, nimepata neno. Neno gani? Nipata neno la bunge sasa. Bunge gani? Sasa nikuta ndio kata vurunge basi tubadilishe kidogo ile bunge. Sababu akamwambia tangaza. Nyerere anazungumza hivi. Kwa hiyo moja kwa moja katangaza likawa bunge.
Kwa hiyo vijana hawa ambao wanasikia sasa hivi bunge bunge bunge, wajue muasisi wa hilo neno ni Kaluta Amri Abeid, ambalo wamelitoa kwenye Kiganda.
Kaluta. Kutokana na Kiganda.
Watu walitaka kupiga kura hapa ya kutokuwa na imani na Nyerere miaka yenu. Nafasi ya Kaluta ilikuwa ni ipi kunusuru kura hii?
Haikuwa kura, ilikuwa katika bunge. Sio kura hiyo, ilikuwa ni tatizo la wanapitisha muswada wa uraia. Ya kana kwamba mtu yeyote anaweza kuwa raia madhali kazaliwa hapa na kila kitu bila kujali rangi na kila kitu. Sasa mjadala huu ulikuwa kana kwamba baadhi ya wabunge hawakuafiki kwamba mtu mweupe awe raia. Mjadala ulikuwa mrefu, na ukisoma kile kitabu za Making Tanganyika huyu mama ameeleza vizuri. Kwa hiyo ilikwenda mjadala, ilikwenda mjadala, kwenda mjadala mpaka kufikia mahali wapige kura. Wapige kura hapana ama ndio. Sasa kama wabunge wote walishapiga kura, wanakaribia kupiga kura. Sasa Kaluta peke yake ndo alikuwa hajazungumza. Alizungumza mwisho kabisa. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya huyu mama anasema yeye alitoka, mama nani aliandika kitabu sijui nakumbuka.
Mama nani?
Dachi, mama Dachi.
Nayo jina lake ndani huko. Sasa anasema yeye alikuwa ni mgeni wa marehemu Lady Chesham kwa maelezo yake. Sasa anasema alipofika airport, uwanja wa ndege, akakuta barua ya Lady Chesham. Anamwambia samahani, wewe ukifika pale uwanja wa ndege uje moja kwa moja katika bunge. Mimi siwezi kuondoka kwa sababu leo Julius Nyerere ana resign. Kwa hiyo anajiuzuru leo.
Anajiuzuru.
Kwa hiyo yeye anasema kana kwamba ndio nikatoka moja kwa moja mpaka katika bunge, na ni kweli nikakuta hiyo mminyano mkubwa sana. Walipotishia wale bunge mwingine Nyerere aondoke, sasa ondoka, tutake hapa, tutake Wahindi hapa. Hapa tumpata uhuru, ni kikundi cha genge, wamelita genge la vurugu. Sasa baadaye sasa akamwambia Sheikh, kwa nini hujazungumza? Akasema basi nitazungumza. Ndio akaanza kueleza nini maana ya rangi. Maana ugomvi rangi. Yeye akaeleza rangi maana yake nini. Sasa alieleza vizuri kwa huyu mzungu, anasema ile speech akaita kwa ni splendid speech, splendid. Na akapenda Kiingereza, anasema kwa mara ya kwanza anakuja Afrika na kuona Mwafrika anazungumza Kiingereza ama kiita splendid.
Hii pia alimshangaa, hakutarajia. Maana wa kwanza kuja Afrika, sio Tanganyika peke yake, Afrika anakanyaga. Anakwenda moja kwa moja kwenye uwanja nani bunge, anakuta Mwafrika ndo anatoa ile hotuba kwa Kiingereza, Kiingereza ambacho yeye hakutarajia, alifikiria
Alifikiri kiko kwao.
Na hii sasa ni somo jingine pia. Watu wanafikiri tunapopigania Kiswahili ni kwa sababu hatutaki watu tujue. Wapo hawa ndio Waswahili ambao ndio wanajua Kiingereza, lakini wanasisitiza kana kwamba Kiswahili kiwe lugha yetu. Kwa njia hiyo basi, kutokana baada ya hotuba ile sasa ikalazimu sasa wakaelewa wabunge, wakaamua kwamba wapige kura kumsapoti Nyerere. Lakini aliyomuokoa ni Kaluta. Kwa maelezo yaliyokuwepo pale, wanasema kana kwamba siku ile baadhi ya wabunge pale wasema kwamba ile ilikuwa si hotuba ya kawaida, ni Roho Mtakatifu. Na baadhi ya Waislamu wanasema ilhamu, maana yake alitoa speech si ya kawaida mpaka kuhakikisha kana kwamba Nyerere anabakia kwenye kiti chake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni wa haina. Na hii ni tabia yake hata kwenye baraza mawaziri, azungumzi mwanzo. Akizungumza mwisho, na akizungumza basi maoni yake ni moja kwa moja ni maamuzi. Ni utaratibu. Alikuwa ni mtu mwenye
Ambaye Mwenyezi Mungu ameweka hekima kubwa sana.
ana kipaji cha namna hiyo.
Na watu hawa wengi huwa hawazungumzi mwanzo, sijui Mungu ameweka nini kwao. Mara nyingi maeneo mengi sana wanakuwa mwisho.
Ndio, anataka kutizama alafu ndio anapata ile.
Picha hii unaiona hapa, baba wa taifa yuko hapa, na ninayeongea naye hapa Saidi Manoro naye yupo kwenye picha hii. Lakini kuna maelezo hapa mafupi, labda niweze kuyamezea mate kwa uchu niliokuwa nao kwenye utangulizi. Kiswahili ni lugha iliyotamba iliyotumika Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla tangu karne ya 10 au kabla. Inawezekana Kiswahili halisi hakikufahamika kwa jina hilo. Wapo wanaosema kiliitwa Kibantu au Sando. Ulikuwa unalijua hili? Niseme asante sana kwa hazina hii ambayo Mswahili nimekuja kuigundua na kukuletea wewe. Moja kati ya hifadhi ambazo hazikutajwa huenda zikapotea ama kufifishwa kwa lazima kutokana na utamaduni tunaoiga kutoka mataifa ya Magharibi. Sitokuwa mmoja wao kati ya watu watakaopokea kijiti hiki kamwe. Katu hapa dani kata kata utumbo wangu tupa shimoni, mwili wangu kafukie kaburini. Nitaendelea kusimama na Waswahili hawa. Manoro, mzee wangu huyu nimekuja kumtafuta baada ya chimbu chimbu nyingi sana za kumtafuta Sheikh Kaluta Amri Abedi, nikiwa natanzika sana. Na je, uwanja uliokuwepo Arusha unaitwa Sheikh Amri Abeid Karume? La, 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 usipotoshe. Uwanja huo unaitwa Sheikh Kaluta Amri Abedi. Mungu amlaze mahala pema. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa sana aliyonipa ya kuja kukutana na Said Manoro, baba yangu huyu hapa, ambaye ananipa hadithi ya kutosha na historia ya Sheikh Kaluta Amri Abedi 1924 akizaliwa na kutangulia mbele yake 1964. Huenda hata baba yako hajazaliwa. Niendelee kukusisitiza, kamwe katu abadani hakuna madini unaweza ukayakuta sokoni yanachimbwa ardhini. Siri kubwa Mwenyezi Mungu amezihifadhi kwa wazee hawa. Kichwa cha mzee kinanuka, maneno yake hayanuki. Mwenda kwao si mtumwa, siku zote arushai tope humchafua mwenyewe.
Mswahili